Nilikuona ulivalia jezi ya Simba kama shabiki wakati zinatambulishwa kuna kipindi cha nyuma. This time hatujakuona na huenda labda ukaribu wako na kina Aziz Ki wakaamini umehama timu. Leo kupitia press hii, ni kweli Hamisa amehama timu kwamba sio shabiki wa Simba ama ile imekaaje, na kwa nini hatujakuona au hawajakuapproach ama walikuapproach lakini hamkufikiana vizuri?
Kwanza kabisa mimi nimefanya tangazo la jersey za Simba miaka mingi sana imepita. I think 2021 sijui.
Yes.
More than 3 or 2, 3 or 2 or 3 years ago. Yani ni miaka mingi kidogo imepita. So kulikuwa kuna mwaka huo mwingine ambao nilikuwa bado sijaonana na sijawa karibu na Aziz Ki na vitu vingine. Kwa hiyo mi ni mfanya biashara. Ukitoa kwamba mimi kusupport Simba pia ni mfanya biashara. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo kila kitu ni biashara naweza nikasema. Kwa hiyo yeah.
Ila bado ni shabiki wa Simba.
Yes, I'm still a Simba fan jamani. I'm still a Simba fan. Siku nikihama nitasema, lakini yes, kama I've said this before and I'm saying this again, na watu wengi sana, ndugu zangu, watu wangu wa karibu, marafiki, yani watu wengi sana ambao wako Yanga. So it's not kitu cha ajabu mimi kuonekana niko Yanga kwa sababu almost watu wote walionizunguka ni mashabiki wa Yanga. Mama yangu mzazi ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Yes.
Ila moyo wako uko Simba.
Ila mimi ni shabiki wa Simba. Yes.
Sasa wakati huko Simba Hamisa, mara mwisho unaongea na vyombo vya habari ulisema kulilia Azizi asiondoke.
Sasa kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, anaondokaje vipi sasa?
Wakati hapo msumari huku Simba hapendezi.
Ah, hapana, sasa unajua unabidi u differentiate kazi ya mtu na mtu mwenyewe. Unaona, yani kuna mtu yule katika hali halisi na kuna vitu, kuna kazi yake.
Labda siku umemwambia basi utufunge na wewe naye.
Yes. Hapana, sitaki kumwambia.
Kwa kifupi unadili na Aziz Ki ye binafsi, sio Aziz Ki ambaye ni mchezaji.
Both, lakini sasa si yupo kwenye kazi yake, kwa nini nimwambie asifanye kazi yake vizuri? Si ni kazi yake. Na sisi Simba tuendelee kupambana.
Kwa hizi timu mbili namna ambavyo zimekuwa na ushindani, hata nje mtu akionekana yuko karibu na mtu wa huku inaonekana wamemsaliti.
Mimi nina rafiki yangu wa karibu kabisa ambaye ni shabiki wa Yanga, lakini mume wake yuko Simba. Kwa hiyo yani na wanaendaga kabisa, saa ingine ukiona wanacheza Simba na Yanga unakuta mume kavaa jezi hii, mke wakitoka hapo, yani njia nzima waongeleshani, lakini ndo that's the reality of it. Yes. Ikitokea siku lakini nikihama nitatoa taarifa, lakini so far I'm still there. Yeah.
Ni utani tu yani, si mpira tu.
Okay, Hamisa, hapo hapo wewe ni rafiki wa karibu kabisa na Aziz Ki.
Yeah. Yes.
Ikatokea labda siku amekupa jezi yake uivae kwa ajili ya kushoot video au vyovyote ambavyo itafaa, uko tayari?
Tutajua siku hiyo ikifika. Asante sana. Mimi huwaga always napenda kujijibia mimi zaidi kuliko kuongelea mtu mwingine. Kwa hiyo I will say kwamba mimi kila mtu ana vitu ambavyo anavipenda ama anavifanya katika maisha yake ambavyo anaviweka kama priorities. And then at the same time kila kitu mimi naamini ambacho tunafanya leo hii ni kudra za Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndio anapanga. Kwa hiyo hata sisi wengine ambao tunafanya kazi kwa bidii tunakuwa tunafanya kazi, lakini at the end of the day tunamwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwisho wa siku unafanya kazi and then Mungu pia ndio analeta hizo kazi. Mimi ningependa tu kushukuru kampuni yangu ya Azania kwa kuniamini na kwa kuniona kama nafaa, na nachoweza kuahidi ni kwamba nitafanya kazi kwa bidii na sitoangusha. Yes.
Okay, mwingine mwenye swali?
Guys, questions?
Hamisa yuko tayari kujibu maswali yetu ya pishi.
Kingine nilichotaka nikuulize,
Unaitwa nani, uko media gani?
Yes, sweetheart.
mimi naitwa Tatu Mtambile na ripoti ya Habari Kwanza.
Okay.
Hizi bidhaa mimi mwenyewe nazipenda, lakini nimeona kwenye jamii yetu huko mtaani wanapenda sana kuzitumia wakati wa mwezi Ramadhani, lakini sio kipindi cha siku nyingine zote tunavyoishi. Ulikuwa unashauri vipi kuhusiana na hiki chakula?
Unajua nilivyopewa kazi kabla ya kufika hapa, nilikuja kugundua kuna watu wengine wana taswira ya kwamba kama sio mwezi wa Ramadhani hizi tambi hazipo. Kwa hiyo ndio maana niko hapa leo hii. Yes, ndio maana niko hapa leo hii na nizidi kufanya ushawishi na kuambia Watanzania kwamba hizi tambi zinapatikana maduka yote Tanzania na ni chakula ambacho kinaweza kutumika kila siku kwenye maisha ya Mtanzania.
Mwanzoni wakati tunaanza press ulisema ya kwamba Unazitumia tambi za Azania before.
Yes. Yes.
Zina tunafahamu ni mrembo, mtu akikuangalia na ulivyo muonekano wako anaweza kana najua ni mdada wa diet na nini. Vipi kwenye upande huo, na ulikuwa ukizitumia kwa namna gani kwenye kuimarisha hata urembo wako?
Kusema kweli, kwanza mimi napenda sana kula. Mimi napenda sana kula. Habari za diet bado, labda huko mbele. Sasa hata sasa hivi nimenenepa nenepa. Lakini yes, nazitumia, nazichanganya nikizipika, napika saa nyingine nachanganya na kuku na nini. Ni tamu. Yaani hapa ninapoongea jamani, tumalizeni tu nikapike.
Okay, mwingine mwenye swali?
Naitwa Lobi Chacha, natokea Mwananchi Communication. Kwa siku unaweza kutumia mfuko mingapi kama ukiwa na familia au wewe mwenyewe ukiwa unapika?
Mimi what I believe ni kwamba hii pakti moja inatosha familia nzima, lakini sasa inategemea na mtu anapenda kula kiasi gani, kwa sababu siamini kama mtu mmoja anaweza kumaliza hii yote. That's what I don't believe.
Wanne mpaka sita.
Yani watu wanne mpaka sita wanatosha kulia kwenye hii package moja ya Azania spaghetti. Yes.
Mwingine mwenye swali tumalizie.
Swali kwangu.
Swali.
Jamani, swali kwa big boss.
Huyo kaeleweka.
Mbona kama mnamuogopa?
Kuna siku kuna Hamisa, okay. Naona labda utakuwa unaogopa nianzishe.
Abe.
Kuna siku tuliona kuna mtu alizungumza ni maarufu akasema yeye ndio msanii mwenye endorsement nyingi kuliko wote. Ila kwa wewe tunaona kila siku deals zinaongezeka.
Hatujasikia.
Hata leo mwenyewe umeposti ya Azania ukasema unashukuru Mwenyezi Mungu na nini na nini. Unatamani kushare na sisi so far Hamisa MOBETTO ana endorsement ngapi, ili sisi tukaeke kwenye uchambuzi wetu ya kwamba huenda Hamisa ukiachilia mbali kwenye followers yuko vizuri kwa upande wa star kike, lakini hata deal pia yuko vizuri zaidi.
Mi ningependa kujiongelea kwa mimi and kusema kweli sijui na endorsements ngapi, sija hesabu. Manager, tuna endorsements ngapi kwa haraka haraka?
Takupigia video.
Kwa haraka ni nyingi sana. I have lost count honestly.
Yes.
Yes, na napenda tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kufanya kazi na kampuni mbalimbali na kufanya kazi nzuri na kuendelea kuaminika na kuzidi kupata kazi zaidi.
Yeah.
That's all I can say.
Okay.
Yeah.
Tunaona Azania wamekupa fursa ya kuzitangaza tambi hizi, ya kuziongelea kama balozi. Tunafahamu na biashara yako ya urembo, ya masuala ya mavazi.
Yes.
Juzi umefungua branch nyingine, hongera.
Asante sana.
Haikupi fursa ya kusema sasa kwa sababu Azania wanauza product nyingi za vyakula, hebu nianzishe hata mgahawa na mimi sasa, labda biashara hii tunaweza tukaenda vizuri, kwa sababu unao watu ambao wanaweza wakakuboost.
Kuhusiana na swala zima la kufungua mgahawa sijawahi kufikiria, lakini hatujui Mwenyezi Mungu kapanga nini huko mbele. Kwa hiyo yeye ndo anayejua. Yeah.
Ushakuchuja ukaiona ni biashara nzuri?
Mimi ni kwenye uzuri labda kwenye kuhusu tu kula video. Unajua mimi napenda kula. So yani kwenye uzuri kwa sababu ni kuhusiana na kula, lakini kwenye kuhusu mimi kufanya kama biashara bado sijaifikiria.